Mwenyekiti, kama alivyozungumza mwenyekiti, naitwa Engineer Bahati Mwaseba, ni mjumbe wa kamati ya utendaji, lakini vile vile ni mwenyekiti wa kamati ya miundombinu ya klabu ya Yanga. Nimeambatana na wajumbe wenzangu wawili leo wamekuwepo hapa, naye Engineer Muhulo hapa, naye Engineer Sayole hapa, ni mjumbe wa hiyo kamati ya miundombinu, lakini kuna baadhi ya wajumbe wengine wako njiani wanakuja. Kwanza mwenyekiti, binafsi nipende kuwashukuru wajumbe wenzangu wa kamati ya miundombinu jinsi wanavyonipa ushirikiano mkubwa sana katika kutekeleza majukumu haya mazito ya klabu ya Yanga. Na majukumu tunayo hapo. Baada ya hapo, kamati ya utendaji ikatuomba jinsi gani tunaweza kuangalia tunaboresha duka la klabu, tukaja tukatengeneza duka la kisasa kabisa, michoro na duka limekamilika, liko pale. Vile vile mwenyekiti akaja akaelezea nia ya kuhakikisha sasa klabu hii inafanya ukarabati wa jengo lake. Ombi hilo alivyonipa mwenyekiti, nikaenda kwa wajumbe wenzangu, namshukuru QS Kondobole aliamua kujitolea kufanya kazi hii ya kuhakikisha tunapata gharama au makisio ya kukarabati jengo zima. Kwa hiyo tuliifanya kazi hii kwa weledi, tukamaliza makisio yote, tukaja tukakabidhi kwa mwenyekiti na kamati ya utendaji. Bado mwenyekiti akasema swala hili bado liko kwenu, kwamba mnatakiwa at least sasa muonyeshe kitu gani sasa kinaweza kufanyika ili iwe ndo chachu au modo ya ukarabati ili uweze kuendelea. Kweli mwenyekiti, nirudi kwa wajumbe wenzangu nikaongea nao, wakakubali ombi hilo la kuhakikisha tunatengeneza chumba kimoja cha mfano ili sasa secretariat iweze kuendelea na hatua zingine za ukarabati, kwa sababu sisi wajumbe wa kamati ya utendaji, samahani, si wajumbe wa kamati ya miundombinu, tuna shughuli zingine za kufanya. Kwa hiyo day to day activity hatuwezi kufanya. Kwa hiyo baada ya kufanya makisio ya ukarabati, tumeangalia tutakarabati swimming pool, kila kitu, lakini tukaamua tuanze na vyumba hivi ambavyo wanakaa Yanga Princess. Kwa hiyo tukafanya makadirio, tukagundua kila chumba ili kiweze kukamilika katika mazingira ambayo binadamu yoyote anaweza akaishi kwa utulivu. Tuligundua chumba kile kinagharimu shilingi milioni 6. Kwa hiyo sisi kama kamati ya miundombinu tulisema sasa tuonyeshe hii milioni 6 inaishaje. Kwa hiyo tumekarabati chumba, tukitoka hapa mtaenda kukiona kimoja cha mfano ambacho chenye thamani ya shilingi milioni 6 ambacho kiko standard kabisa, ambao mtu yote anaweza akaishi comfortable. Kwa hiyo kamati ya ujenzi ilichangia kiasi hicho cha milioni 6 tukishirikiana na baadhi ya wadau. Tulikuwa na mwanachama mwenzetu mmoja anaitwa Bwana Mtoro, kuna engineer mmoja Kiando naye alijaribu kutusapoti. Kwa hiyo tunashukuru kwamba ukarabati huo umekwisha. Kwa hiyo tunatoa ombi kwa wanachama wengine. Mwenyekiti atakuja kuelezea, kuna wanachama wengine ambao tayari nao washaweka hela zao klabuni, wanataka vyumba vyao vianze kukarabatiwa. Kwa hiyo sisi leo tuliona kama kamati ya ujenzi, kwa sababu chumba chetu kimekwisha, ni vizuri tukamkabidhi mwenyekiti chumba hichi ili sasa kuanzia kesho kuna wanachama ambao tayari washaweka hela zao hapa, vianze ukarabati, lakini sample iwe, yani mtu asije, kaimu katibu mkuu asije akatoa chumba tofauti na kile. Kwa sisi tuliamua tuinvest hela yetu tutengeneze chumba cha mfano ambacho secretariat itumie chumba hicho kama mfano kumaliza vyumba vyote, ili mwisho wa siku ukarabati ukiisha tunakuwa na uniformity ambayo hata mtu akiingia chumba hichi akifungua chumba kile anakuta vyote viko katika hali ya standard. Kwa hiyo mwenyekiti, mimi nakushukuru sana, lakini naishukuru sana kamati yangu ya ujenzi kwa support wanaonipa kama mwenyekiti. Nadhani muda si mrefu tena wanahabari tutakutana hapa tuelezee jinsi gani Kigamboni inavyoendelea, na so far wako katika hatua za mwishoni mwishoni kabisa kuweza kumpata mkandarasi. Baada ya hapo nashukuru.